Ana heri aisikiaye. Njoo kwake Yesu akuita. Njoo sasa usisite, akungoja. Hii ni sauti yake Yesu. Ana heri aisikiaye. Maisha yako yakabidhi mikononi mwake Bwana Yesu. Daima yeye atakulinda, mpe nafasi moyoni mwako. Maisha yako yakabidhi mikononi mwake Bwana Yesu. Daima yeye atakulinda, mpe nafasi moyoni mwako. Njoo kwake Yesu akuita. Njoo sasa usisite, akungoja. Hii ni sauti yake Yesu. Ana heri aisikiaye. Njoo kwake Yesu akuita. Njoo sasa usisite, akungoja. Hii ni sauti yake Yesu. Ana heri aisikiaye. Ana heri aisikiaye. Ana heri aisikiaye.
Ngumi kidogo, usipige mwenzako namna hii. Salamu yetu ni ile publishing. Maliza, maliza. Publishing.
Kuwa tayari kuitikia. Publishing kama tai nikitawanya machapisho. Publishing, nitapaa kama tai nikitawanya machapisho. Publishing mara ya tatu, simama juu. Nitapaa kama tai ni. Sasa unatawanyaje umekaa? Nimesema mara ya tatu tunasimama, ninyi bado mmekaa hapo, mnaniambia eti nitatawanya machapisho. Umekaa? Haya, tunarudia ili usimame sasa. Publishing, nitapaa kama tai nikitawanya machapisho. Endelea kusimama hivyo hivyo, itanisaidia kitu fulani. Endelea tu kusimama. Alafu muangalie huyu aliye karibu yako hata bila aibu, alafu mwambie kwamba hivi wewe huwa hata darasani ulikuwa unaelewa kweli? Ile tu ya darasani yenyewe ya enzi zile huko shuleni. Ulikuwa unamuelewa mwalimu anachoeleza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wainjilisti wa vitabu mko wapi makamanda? Njooni hapa. Aloisi mkabidhi mzee Mjungu alee mtoto. Ninyi wengine mliosimama kaeni muone sasa mambo leo, wala usiwe na wasiwasi. Najua bado dakika 20 kufika saa 7 kamili, usije ukasema mhubiri wa leo amejitoa. Mara nyingi yule anayehutubia ndiye ambaye mwisho wa yote anagundua kwamba ametumia muda. Sasa na mimi Roho ataniongoza, wala usije ukafikiri kwamba muda wako nitaula. After all muda ni wa Mungu na wewe ni wa Mungu na mimi ni wa Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza watumishi wa Mungu, hao waliosimama mbele yenu ni wainjilisti wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Betha Wilfred Tamaboko, japokuwa na mikono hapo. Huyu ni Rebecca Hatungimana. Huyu ni Joyce Kabuga. Wote wamependeza. Ni wana na binti za Yesu. Moja ya kazi, kile kinachofanya tuipende kazi ya uinjilisti wa vitabu ni kwa sababu pia na sisi ni waimbaji. Tena ni waimbaji wachangamfu. Acha yule mwimbaji anaimba amenuna, wewe mwenyewe utaona. Bwana Yesu asifiwe.
Tena
Wana nyimbo za kikomando kabisa za kiuinjilisti.
kwaya Mwanga, Mungu awabariki sana rafiki zangu. Nadhani itabidi sitafanyaje, ingefaa ninapomaliza hotuba yangu wakati wengine tunatawanyika, angalau yule mzee wa kanisa jamani, aliyeweka kanisa pale Bulamba asikie mkiimba wimbo tukitawanyika, kama haina shida. Mzee wangu Alila, kwa rafiki yangu, inaweza ikawa nzuri wakati ninapomalizia kuhubiri, pia rafiki yangu pale, hebu tupungie mkono basi, angalau kwaya Mwanga ya kupa wimbo wa zawadi, na mimi nikiondoka huku na ubarikiwe kwa wimbo ule. Unasemaje?